Kama ukiamua kukaa chini na kuorodhesha list ya magari ambayo yana spidi kubwa zaidi duniani, hutoacha kutaja hii gari. Ni Bugatti Chiron Super Sport. Bugatti Chiron Super Sport. Sio Bugatti tu Chiron, ni Super Sport. Ni gari ambayo inaanza kwa kuuzwa kwa dola za Kimarekani milioni 3,900,000. Change hiyo hela ilete kwenye hela ya Kitanzania ni shilingi bilioni 8 milioni 900 na zaidi za Kitanzania. Of course ni hela nyingi sana. Ukiangalia gari bwana, ni kawaida tu kama Bugatti zingine Chiron. Ukiangalia design yake haijatupishana sana na Chiron ya kawaida. Sasa hii ni Super Sport. Sasa hii ni gari ambayo ina speed sana. Ila kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba ukiingia kwenye hii gari kuna kitu usipokifanya hautopata ile maximum speed ya hii gari. Unaweza ukaendesha hii gari ukashangaa mtu mwenye gari ya kawaida toka kupita, wewe ukakanyaga, lakini gari isiende katika speed ambayo inatakiwa kwa sababu kuna kitu kama usipokifanya. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tech in Swahili. Na karibu sana. Leo nakwambia kuhusiana na Bugatti Chiron Super Sport. Bana, special thanks kwa Super Car Blonde. Bana, watu ambao wanafanya review ya magari, ukiingia kwenye YouTube channel yao pale, search Super Car Blonde kwenye YouTube, utaona pale YouTube channel yao. Hao jamaa wanafanya review, tunakuongelea magari peke yake. Wanaongelea of course vitu vingi kuhusiana na magari. Na of course source ya hizi video clips ni za kwao kutoka kwenye YouTube channel yao. Bwana, kama ambavyo nimekuambia, Bugatti Chiron Super Sport design yake ukiangalia ni kawaida tu, ukiangalia kwa nje jinsi ambavyo imekaa ni kawaida tu kama vile Bugatti Chiron. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu bwana ni tairi zake. Tairi za nyuma zina ukubwa wa inchi 21, mbele zina ukubwa wa inchi 20. Na zimewekwa hivi kwa sababu nyuma ziwe kubwa kidogo, mbele ziwe ndogo, ili mbele ilale nyuma iamke, ili ikiwa kwenye spidi gari kweli ifunguke. Na kitu ambacho unatakiwa kufahamu bwana, tairi yake ina uwezo wa kustahimili umbali wa kilomita 500 per hour. Yani kimbia umbali wa kilomita 500 per hour, tairi yake inaweza kustahimili huo mwendo. Na kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu bwana, ukitaka kununua hizi tairi, seti yake nzima inauzwa kwa dola za Kimarekani 15,000. Dola za Kimarekani 15,000 ndio utanunua seti ya tairi zote nne, ambayo ukichange kwenye hela ya Kitanzania hela nyingi sana, milioni 34 kwa ajili ya tairi peke yake. Sasa hii gari tu ya mashindano, gari ya spidi. Of course wenzetu wananunua hizi gari na wanatembelea pasipo shaka kabisa. Ukiingia katika hii gari utaona imedesigniwa kwa carbon fiber, na of course utaona kuna baadhi ya lebo. Ukifungua tu mlango pale chini utaona wamekwambia kabisa Super Sport kwamba hii ni gari ya speed. Ndani wamekuwekea carbon fiber, lakini pia kuna leather vizuri kabisa, haina mambo mengi sana. Hata ukiangalia katika dashboard pale, katika dashboard yake hakuna mambo mengi. Pale kuna speed meter tu peke yake, na inapiga mpaka kilomita 500 per hour. Just imagine gari ambayo inafika mpaka 500. Ukifika kwenye 400 tu ni shughuli kubwa sana. Sasa gari inafika mpaka kwenye 500 kilomita per hour. Haina vitu vingi sana. Nilikwambia mwanzo kwamba hii gari bwana, kuna kitu usipokifanya, hii gari unaweza usipate speed yote, yani ile maximum speed hautoipata, kwa sababu ukifungua mlango wake upande wake wa kushoto, upande wa dereva, ukifungua pale chini kuna funguo ya siri. Ile funguo ya siri ni kwa ajili ya kufungua full potential ya hiyo gari. Nikisema full potential ni kwamba ukifungua hiyo sehemu ndio unaipata ile gari sasa nguvu yake yote. Nitakwambia gari ukubwa wa injini yake, na nitakwambia vitu vingine pia ili uweze kujua ni kwa nini gari ina spidi kubwa sana. Hii gari jumla kabisa ina horsepower 1600. Kwa hiyo ili kupata hiyo horsepower inayokaribia hapo 1600 ni kama utachukua funguo na kufungua hapo, kufungua hiyo lock, ndio utakuwa umeweka full potential. Yani kama ni kufunguka engine inafunguka yote, ile zile exhaust zote kabisa zinafunguka kama utafungua hapo. Lakini kama mwenyewe akifunga asipokuambia ukachukua hiyo gari, utashangaa tu kama unaendesha tu gari ya kawaida, kwa sababu hautopata ile full potential ya hiyo gari. Kwa hiyo ukitaka ifunguke unataka kufungua hapo kwa kutumia funguo ya siri, ndo gari itafunguka katika maximum speed, utapata hiyo full potential ya Bugatti Chiron Super Sport. Bana, gari ukigeuka kwa nyuma ina exhaust 6. Kuna ambazo 4 zimekaa zinaangalia nyuma, of course unaziona tu ukiangalia kwa nyuma, and then kuna nyingine mbili ambazo zinaangalia chini kwenye barabara ukiwa unatembea na hiyo gari, na zimekaa kwa chini. Kwa hiyo gari ina jumla ya exhaust 6. Ukubwa Ukubwa wa injini yake ni quad turbo ambayo ni 15W. Nimekuambia ni quad turbo. Mara nyingi nasema gari injini yake ni twin turbo. Sasa ukisikia twin turbo maana yake ni kwamba inafungua njia mbili za turbo. Sasa ukisikia quad turbo, quad maana yake ni nne, kwamba inafungua njia nne za turbo. Ndio maana ina exhaust nyingi sana hii gari. Sasa just imagine quad turbo, na hii injini yake inafungua horsepower 1578. Yani ukiwa umekanyaga kweli inafika 1578 ambayo ni almost kwenye 600. Ndio maana hii gari ni gari ambayo inakimbia sana. Sasa just imagine gari yenye horsepower 1578 ambayo inapiga mpaka kilomita 500 per hour inakimbia kiasi gani? Of course ni gari ambayo inakimbia sana. Haina vitu vingi sana, haina teknolojia za kushangaza, haina sijui mbwembwe nyingi, hapana. Ni gari ambayo imetengenezwa kwa ajili ya speed. Kikubwa zaidi ni engine yake. Hiyo engine ni kubwa sana. Ni kama ukichukua hiyo engine na kufunga sehemu ambayo inaweza ikaingia na kusema kwamba unafunga hiyo engine, bana, hiyo gari sijui itakuwaje, kwa sababu hii yenyewe tu ina exhaust 6. Cheki ukubwa wa zile exhaust 4 ambazo zinaangalia nyuma, maana hiyo gari itakuwa inapiga sana kelele, yani inaita to the maximum. Ni gari ambayo of course hela yake ni nyingi sana, dola milioni 3,900,000 bilioni 8. Hapana, kibongo bongo bado. Mimi nimekwambia tu ili uweze kufahamu, ujue ni moja kati ya gari ambayo inakimbia zaidi duniani ni Bugatti Chiron Super Sport. Kwa hiyo ukipiga story na washikaji waambie kwamba moja kati ya gari ambayo inakimbia zaidi duniani ni Bugatti Chiron Super Sport. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu bana, tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Bana, asante sana.